Ifikapo saa 6 usiku hapo Jumamosi, usafiri wa ndege kutoka au kwenda India utaharamishwa hapa nchini. Marufuku hiyo itaendelea kwa siku 14. Hii ni kufuatia ongezeko la kasi zaidi ya maambukizi ya COVID-19 katika taifa hilo.
All passengers arriving from India within those 72 hours shall be subjected to rapid antigen testing upon arrival at our ports of entry and shall be required to strictly observe a 14-day quarantine period that will be closely monitored by our health officials.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, aina tofauti ya virusi vya COVID-19 inayozidi kudhuru taifa la India tayari imesambaa kwa mataifa 17 ulimwenguni. Hii leo watu 360,000 wameambukizwa korona nchini India, idadi ya juu zaidi iliyowahi kurekodiwa kwa siku moja kote ulimwenguni. Aidha, ripoti zinaashiria kuwa chanjo aina ya Covaxin ambayo ilitengenezwa India imeonekana kutuliza makali ya aina hiyo tofauti ya virusi vya COVID-19 B1617 iliyotambuliwa kwanza Asia Kusini. Huenda huu ukawa ni mwanzo wa kushinda vita dhidi ya jinamizi linalokumba taifa hilo. Hiyo jana, ndege aina ya KQ2321 ilitua katika uwanja wa JKIA dakika 24 baada ya saa 6 kutoka Mumbai, India, safari iliyoibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya. Kwa mujibu wa ripoti ya Kenya Airways, ndege hiyo ilikuwa imebeba mizigo tu na haikuwa ya abiria kama ilivyohofiwa.
Supporting the county governments.
Na humu nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameashiria kuwa maambukizi yanazidi kuenea kwa kasi, hasa katika kaunti zilizoko nje ya maeneo yaliyofungwa. Kagwe amesema hayo alipozuru Voi kukagua ujenzi wa kiwanda cha oksijeni katika hospitali ya rufaa ya Moi.
We should always have a piped system of oxygen in every new ward that is being built anywhere in Kenya.
Na katika takwimu, watu 834 wameambukizwa COVID-19 katika saa 24 zilizopita, huku watu 579 wakipata nafuu katika kipindi hicho. Watu 23 zaidi wamefariki, wakiwemo wawili waliofariki chini ya saa 24 zilizopita. Ben Kirira, K24, saa 1.